Kiungo mshambuliaji wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye kwa sasa anacheza klabu ya Abha ya pale nchini Saudi Arabia, Jose Luis Miquissone. Ripoti zinaeleza kwamba binafsi yeye amekubali kurejea katika mitaa ya Msimbazi Simba Sports Club, lakini kwa sharti la kuhakikisha nyongeza ya mshahara ambao alikuwa akilipwa wakati akiondoka ndani ya klabu ya Simba unaongezeka mara moja zaidi. Yani kama alikuwa analipa milioni 10, basi anapaswa kulipa milioni 20 ili aweze kurejea kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. Jose Luis Miquissone ameonekana kutokuwa na mwendelezo mzuri zaidi baada ya kuondoka klabu ya Al Ahly ya pale nchini Misri na kwenda kujiunga na klabu ya Abha Sports Club ya pale Saudi Arabia ambayo ilikuwa ikifundishwa na mwalimu Sven Vandenbroeck ambaye aliliwa kichwa kutokana na matokeo yasiyokuwa ya kuridhisha ndani ya klabu hiyo. Sasa ripoti inaeleza kwamba Jose Luis Miquissone yeye amesema anataka kurudi ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini tatizo lipo ndani ya uongozi wa Simba kwa sababu hawataki kumlipa mshahara ambao yeye anauhitaji, yani mshahara mkubwa kama ambavyo ilikuwa zamani wakati akiwa anaondoka. So ripoti zinaeleza wakati anaondoka Jose Luis Miquissone ndani ya Simba alikuwa anachukua takriban shilingi milioni 10 fedha halali ya Kitanzania. Sasa anahitaji nyongeza ya 10 nyingine ili aweze kurejea ndani ya Simba ili aweze kupambana kwa ajili ya kuweza kuipambania nembo ya Wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. Sasa uongozi unaonekana kuvutana zaidi kuhusiana na kukubaliana kwenye maamuzi haya. Kama unakumbuka, Barbara Gonzalez pamoja na Salim Abdallah almaarufu kama Try Again, kwa nyakati tofauti hawa wawili walikuwa wakizungumza sana kuhusiana na changamoto ya bajeti ambayo wamekuwa nayo Simba linapokuja swala la kutoa fedha kubwa kumnunua mchezaji ama fedha kubwa kwa ajili ya kumlipa mchezaji, imeonekana kuwa ni tatizo zaidi. Mpaka sasa, kwa mujibu wa ripoti ambayo imetoka, ni kwamba uongozi wa Simba umeweka ngumu zaidi kwa ajili ya kuweza kumpambania kumpata Jose Luis Miquissone ambaye lengo lao walikuwa wanatamani kumuona akija kuongeza nguvu zaidi katika dirisha dogo kuelekea michuano ya kimataifa hasa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa mujibu wa ripoti ambayo imenifikia ni kwamba uongozi wa club haujakubaliana kutokana na bajeti finyu ambayo mwekezaji wa klabu hiyo na rais wa heshima wa Simba Bwana Mohamed Hassan Gulam Abbas Dewji, ambaye inaelezwa kuwa sasa hivi ameonekana kama kupunguza vibajeti ya kutoa fedha nyingi katika uwiano wa sehemu ya taarifa ambayo yeye ameweza kuwa akizungumza. Kwa hiyo uongozi badala ya kuifukuzia saini ya Jose Luis Miquissone kumekuwa kuna mvutano, wengine wakisema kwamba Miquissone anastahili kurejeshwa, lakini wengine wanasema ni bora uongozi wa club uwekeze nguvu kubwa zaidi kuweza kuipata saini ya kiungo Saido Ntibazonkiza kutoka klabu ya Geita Gold FC kwa lengo la kuja kuongeza nguvu kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika mashindano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambako mnyama tayari ameingia katika hatua ya makundi katika mashindano haya. Hivi karibuni kumekuwa na mvutano mkubwa sana baina ya waliopewa dhamana kwa maana ya viongozi na mashabiki wa klabu ya Simba kutokana na kile ambacho wanakitaja uwepo wa bajeti finyu zaidi katika kuweza kupambana sokoni kutafuta wachezaji ambao wengi mashabiki wanaamini kwamba wakija ndani ya club inawezekana wakaongeza nguvu kubwa zaidi katika mazingira ya kuweza kuipambania nembo ya Simba na kufika mbali zaidi katika mashindano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Japokuwa wengine pia wamekuwa na maoni tofauti sana katika muktadha wa urejeo wa Jose Luis Miquissone na wachezaji wengine ambao wamekuwa wakihusishwa kuweza kurejea ama kuja kunako kikosi cha klabu ya Simba. Changamoto ambayo imekuwa ni kubwa linapokuja swala la fedha kubwa tu ambayo inatajwa aidha na uongozi ambao unamiliki mchezaji ama mchezaji mwenyewe kuhitaji kiwango kikubwa cha fedha ili kuweza kwenda kujiunga na timu fulani, imeonekana kuwa na mazingira magumu zaidi ya kuweza kulikamilisha zoezi kutokana na bajeti finyu ambayo Wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa nayo katika siku za hivi karibuni. Bad luck ni kwamba wakati yote haya yakitokea, uongozi unaonekana kuendelea kusimamia msimamo wao zaidi wa kuhakikisha bajeti ambao wao walikuwa wameipendekeza basi waendelee kuishi nayo hiyo hiyo pasipo kuwepo na nyongeza ya bajeti nyingine katika kuweza kusajili baadhi ya wachezaji ama kumsajili mchezaji ili kuja kuongeza nguvu ndani ya klabu ya Simba. Kitendo hiki kinaonekana zaidi kukasirisha baadhi ya mashabiki wa klabu Wengi wakiamini kwamba ukubwa na nembo ya club inapaswa kusajili wachezaji ambao wanaakisi ukubwa wa mahitajio ya kwenda kuipambania nembo ya wekundu wa Msimbazi Simba sokoni na kuweza kuleta matokeo chanya zaidi katika uwiano wa wazi kwa wale ambao wanaitizama Rare About Now. Unazungumziaje mazingira haya ya uongozi, wengine kukubaliana na wengine kuonekana kama wanakinzana hivi katika mazingira ya wazi kuhusiana na sehemu ya ripoti na taarifa ambayo inaeleza kwamba uongozi wanaona ni bora waende wakamchukua Saido Ntibazonkiza ambaye hatakuwa anahitaji gharama kubwa sana ukilinganisha na Jose Luis Miquissone ambaye inaonekana anahitaji mzigo mkubwa sana ili kuweza kurejea Simba?